Nabii, na mimi nakubali 9:17 Yohana. Twende, tunaanza hapo operation.
9:17 kitabu cha Yohana.
Twende mwalimu, haraka haraka.
Naona anaandika 9:17 kitabu cha Yohana.
Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Andiko lake la 17, mwalimu acha nipate. Inasema hivi.
Ndio.
Basi wakamwambia yule kipofu.
Akamwambia yule kipofu, sikie maneno haya, si ya kwangu, ya kwangu wacheni hapa, ya Biblia chukueni, fuateni. Twende.
Akamwambia yule kipofu kwa mara ya pili. Wewe wasemaje katika habari zake?
Wewe wasemaje Katika habari zake?
Kwa vile alipokufungua macho.
Subiri, Yesu amefanya miujiza, amemfungua kipofu macho. Kipofu haoni, lakini amefunguliwa macho. Sasa wenye macho wanamuuliza, wewe unasemaje kuhusu habari aliyokufungua macho? Sikia jibu ya kipofu, alafu angalia yule anayeona majibu yake vipi. Twende mwalimu.
Kipofu akasema.
Ndio.
Kipofu akasema
Kipofu haoni anasema hivi, twende.
ni nabii.
Mpatie huyo.
Anao.
Kipofu anaona?
La.
Haoni. Wewe na kipofu anaweza kuongoza mwingine nani?
Mimi.
Wewe. Lakini sasa tunapata kwamba kipofu anakiri kwamba Yesu ni nani?
Nabii.
Kwa hiyo Yesu nani?
Mungu.
Alikuwa hajui.
Nithibitishe.
Twende taratibu. Maneno yale kwa ufupi tuyafute katika Biblia matuache.
Yabaki tu.
Yabaki kwamba Yesu nani?
Kwamba Yesu Mungu.
Wanasema Yesu nani?
Nabii.
Wewe una macho unasema Yesu nani?
Mungu.
Sasa wewe na kipofu nani kipofu sasa?
Haya.
Ndio huyu Yesu anasema wana macho lakini hawaoni.
Acha nikujibu.
Subiri kidogo. Ulitoa andiko Isaia 9:6 kweli? Maana ya kutoa andiko hilo nini?
Kuthibitisha kuwa Yesu ni Mungu.
Maandiko hayo yamethibitisha Yesu Mungu.
Naam.
Hebu irudie uangalie makosa yako. Mimi nakufundisha. Wewe unajua unasoma unaruka haleluya Yesu Mungu, lakini maandiko haijasema Yesu Mungu.
6:9.
9:6 Isaia, twende.
6:9 Inasema hivi, maana kwa ajili yetu
Kwa maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa.
Subiri. Sikieni, mwenye masikio asikize. Sasa sikie maneno haya. Andiko inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Twende.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Subiri, tumepewa mtoto mwanamume, mtoto yule mwanamume. Twende.
Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa.
Ndio Subiri, naye ataitwa. Naye ataitwa. Mpatie maiki.
Anaye.
Umesikia maneno hayo?
Naam.
Naye,
Sifa zake ataitwa.
subiri kidogo. Naye na kina nani?
Ataitwa na si wanadamu tu.
Mrudishie maiki. Wanadamu watamuita, si Yesu atasema mimi Mungu, wala si Mungu atasema Yesu Mungu. Na hamna andiko kama hiyo. Wanadamu watamuita kama vile wanadamu wa Kakamega walimuita Jehovah Wanyonyi Mungu. Wenyewe walimuita, si Mungu. Kama vile wale wa Budha wakamuita Budha Mungu, ni wanadamu wamemuita, si Mungu. Hakuna mahali Yesu kasema mimi Mungu. Hakuna mahali Mungu kasema Yesu Mungu mwenzangu. Twende mwalimu.
Anasema hivi, naye ataitwa jina lake inaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Mshauri wa Ajabu, Subiri tena, jina lake si kwamba atakuwa jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Uongo wa kwanza upi? 22:40 Luka. Tuone kama Yesu alikuwa Mungu mwenye nguvu. Twende mwalimu.
22:40 kitabu cha Luka Mtakatifu. Inasema hivi, Alipofika mahali pale, walimwambia, ombeni ya kwamba msiingie majaribuni.
Ndio. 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 Huyu ni Yesu anafika pale, anawaambia ombeni msiingie majaribu. Twende.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
Ndio. Ndio. Yeye mwenyewe anajitenga na wanafunzi kiasi cha kutupa jiwe. Twende.
Akapiga magoti.
Huyu Yesu ambaye anasema Mungu, Yesu anapiga magoti. Twende.
Akiomba.
Subiri. Akifanyaje?
Akiomba.
Anaomba nani? Yeye Mungu anaomba nani? Akiomba, twende.
Akiomba akisema, E
Ndiyo.
Hebu patie huyu mic.
Naona wanaandika mpya hiyo.
Baba ni nani hapo? Mimi swali langu hivi, Yesu anaomba kweli?
Naam.
Anaomba nani?
Baba
Baba. Baba ni nani?
aliye ndani yake,
Baba aliye ndani ya nani?
ndani yake anaiomba nafsi yake mwenyewe.
Oh, kwa hiyo Yesu alikuwa anajiomba eh?
Naam,
Okay, mpatie mic, twende.
Inasema hivi akisema, ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali ni mapenzi yako yatendeke.
Ndio. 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 Twende. Ndio. Twende. Twende.
Malaika akatoka,
Malaika akatoka.
malaika akatoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu.
Akifanyaje? Akafanyaje? Patie huyo.
Anayo
Malaika anatia nani nguvu?
Yesu.
Ina maana kwamba Yesu hakuwa na nini?
Acha nikupe mfano.
Wewe, malaika anatia nani nguvu?
Yesu
Kwa hiyo hakuwa na nini?
alikuwa nazo,
Mwalimu, malaika akatoka akamtia nini?
nipo. Malaika akatoka akamtia nguvu.
Malaika anamtia nguvu. Malaika anatia Yesu nguvu. Ina maana gani? Ina maana kwamba Yesu hana nguvu. Sasa hawa wanatudanganya kwamba Isaia 9:6 ni maneno ya Yesu, yanamhusu Yesu kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu, kumbe hana nguvu. Maneno yale hayamhusu Yesu. Mwalimu, Isaia 9:6 haimuhusu Yesu.
Nipo.
Mpe mic.
Alionya, niponya, nikamwambia hiyo huko usiende huko.
Mpe. Mpe. Maneno hayo hayamhusu Yesu. Yesu hana nguvu.
thibitisha na haya.
Rudia andiko hilo hilo.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndiyo. Maana mpatie mic. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naam. Kristo.
Clinton. Clinton, wewe unajua Kiswahili?
Naam.
Wewe unajua ni aibu mimi kuja kukufunza hapa Kiswahili?
Kwa sababu hujafuatilia maandiko.
Mimi nafuatilia ufuatilie. Angalia, nikisema mimi nimevaa kanzu tayari bado.
Tayari.
Mimi nimekula tayari bado.
Tayari.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa tayari bado.
Tayari.
Wakati gani? Maneno yale yanaandikwa wakati wa Isaia, miaka 600 Yesu hajazaliwa. Mtoto ashazaliwa tayari. Huyu anakuja kutuambia hapa ni Yesu. Sio mtoto atazaliwa. Ingekuwa inamhusu Yesu, ingesema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, tutapewa mtoto mwanamume. Isaia 9:6 si habari ya Yesu. Umeanguka kabisa.
Haya, nikupe haya.
Ona, si usilimu.
Acha nikupe haya.
Mwalimu wako ameenda wapi?